Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumvaa bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia kumshusha kichambo tena cha matusi. Hii ni baada ya Diamond bana siku ya jana kutoa onyo kali kwa wale wote ambao wamekuwa wakizusha taarifa ya kwamba msanii wake Mbosso Khan bana ametuma barua ya maombi kuterminate mkataba na bwana mkubwa Diamond kwa kwamba anahitaji kuwa msanii huru. Labda tu nikusogezee ujumbe ambao Diamond ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ambao umemuibua mwanadada Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki kama vile kureactive kusema kwamba hiki ni nini ambacho Diamond amekizungumza, kwa sababu ni Baba Levo ndiye ambaye amezusha hizi taarifa. Kama amekuwa akitoa onyo kwa kuwatishia watu, basi angeanza na Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ndiye ambaye ameanzisha hizi taarifa za kusema kwamba Mbosso Khan ni miongoni mwa wasanii ambao watakaoondoka hapa WCB na wametuma maombi ya kuterminate mkataba, na alitoboa siri kwa kusema kwamba Diamond bana, wewe una mpango wa kuwasaini wasanii zaidi ya 9 hapo kuendelea klabu yako. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa haya ambayo ameyatishia kwenye mitandao ya kijamii, ni bora ungeanza na huyo Baba Levo, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameanzisha haya. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekerwa na kuchukizwa na hiki ambacho Diamond amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, ambacho kimemuibua pia mwanadada Mange Kimambi, ambapo hapo mbele kidogo nitakusogezea habari ambayo taarifa ambayo Mange Kimambi ameizungumza au labda ujumbe ambao Mange Kimambi amemtumia bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekiandika. Diamond bana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story amechapisha caption inayozungumza ya kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso Khan na namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake, na tumekamilisha jambo letu hili vizuri sana. Tafadhali story yoyote ile inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso Khan naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakaporipoti tamko hilo rasmi, na yoyote yule ambaye atakayeendelea kusambaza hizi taarifa mitandaoni basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Amemaliza kuandika bwana mkubwa Diamond, na chini kaandika Simba kachia kahimoji ka Simba, na inaonyesha namna gani ambavyo Diamond amereact na kumind hawa wote ambao wamekuwa wakizusha taarifa za mzee Mbosso Khan bana kuondoka Wasafi. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba mashabiki wamemwataki sana bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekiandika, kusema kwamba angeanza na Baba Levo kwa sababu yeye ndiye ambaye ameanzisha haya, kwa maana kwamba isingekuwa Baba Levo watu wasingeweza kuzungumza kwa mtandao jamii, kwa sababu yeye ndiye ambaye alitoboa siri sababu ya Mbosso Khan kutangaza kuondoka hapo Wasafi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba angeanza na Baba Levo ndiye ambaye ameyazungumza. Sasa baada ya hizi taarifa kuenea kwa mtandao jamii, baada ya mambo kwenda viral sana kwa mtandao kijamii, Mange Kimambi siku ya jana bana kupitia ukurasa rasmi wa TikTok yake bana ameamua kulook live na kuweza kumchana makavu bwana mkubwa Diamond, lakini pia kumshushia kichambo tena cha matusi kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mtandao kijamii, kwa kumwambia kwamba wewe usiwafanye Watanzania wapumbavu, usiwafanye Watanzania bogus. Kitu ambacho naomba ukielewe ni kwamba umekuwa ukitengeneza haya kwa muda mrefu ili uweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na tulielewa hili muda mrefu, na ndio maana niliwasanua baadhi ya mashabiki kusema kwamba Diamond ni muongo, Diamond hana uwezo wa kumsamehe mtu pesa kwa kauli ambayo alizungumza huyo chawa wako Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ndiye ambaye ameanzisha haya kwa kusema kwamba umemsamehe sijui Mbosso Khan pesa, Mbosso Khan anataka kuondoka hapo Wasafi, na wewe hutomchaji chochote kile, na hata akaunti ambazo alikuwa akipambania kutafuta jina akiwa hapo Wasafi umemwachia. Na sisi tulijua tu haya ni mambo ya uongo, na nilishawatangazia watu muda mrefu ya kwamba hiki ambacho kinaendelea hapo Wasafi ni kutafuta tu kiki, na ndio maana umeamua kuandika haya kwa kuona kwamba kiki yako inaendea kufika mwisho. Diamond, maisha kama haya utayaacha lini? Kwa sababu wewe umeshakuwa mtu mzima, lakini pia ni msanii mkubwa. Hebu jaribu kutengeneza mazingira ya kufuatiliwa na mashabiki zako bila kutumia nguvu. Umekuwa kutumia nguvu kubwa sana kuwafanya mashabiki ili waweze kufuatilia kile ambacho unakifanya. Mbona wasanii wenzio huwa wanaachia nyimbo zao zinakwenda viral tu bila kutafuta chochote kile? Na hii inaonyesha namna gani ambavyo huwa unajipa ukubwa ambao huna. Kama ni kweli wewe ni mkubwa, basi usiwe unatafuta trending ili uweze kufanya muziki wako uweze kwenda. Jaribu kuachia muziki alafu nyamaza kimya bila kutafuta kiki wala trending yoyote kama anafanya Alikiba, alafu tuone kama muziki wako utaenda. Ili muziki uende lazima utafute trending, lazima utafute makiki, lazima utafute sababu ambazo zikufanya wewe uzungumziwe. Hayo sio maisha ya kisanii bwana. Itoshe tu kusema kwamba wewe ni msanii wa kawaida sana huko Tanzania.
Na ndio maana wamekuwa ukiachia nyimbo lazima utafute trending ili usiweze kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumvive bwana mkubwa Diamond kwa haya ambayo Diamond amezungumza, lakini Mange Kimambi amezungumza lugha nyingi sana ambazo kama vile sio nzuri na nisingeweza kukusogezea hapa mpenzi from Bio Media. Kwa hiyo kama unaweza kupitia kwenye kurasa ya TikTok ya mwanadada Mange Kimambi unaweza kupitia kwa kuta haya maneno ambayo ameyazungumza mwanadada huyu bana kupitia ukurasa wake wa TikTok juu hiki ambacho kinaendelea kumhusu bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo haya machache ambayo ameyazungumza Mange Kimambi nimeweza kusogezea hapa kumhusu bwana mkubwa Diamond kwa haya ambayo ameyafanya, kwa kuonekana kwamba Diamond haya ambayo anayafanya sio mambo mazuri. Huwa anatafuta trending, huwa anatafuta kiki kwa baadhi ya wafanyakazi wake hapo Wasafi ili mradi aweze kuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii. Sasa kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya kiukweli inaonyesha na kujidhihirisha namna gani ambavyo Diamond ni msanii wa kawaida sana. Maisha yake yanaendeshwa kwa kiki. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho tunaweza kukiamini kuhusiana na hili ambalo amelizungumza mwanadada Mange Kimambi? Unahisi kwamba ni kweli Diamond muziki wake hauwezi kwenda bila kutafuta trending, bila kutafuta makiki? Na unaweza kwamba ni kweli hizi taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea kutrend kutoka jamii kumhusu bwana mkubwa Mbosso Khan kweli alitangaza kutaka kuondoka hapo Wasafi, au ndio hiki ambacho kinazungumzwa na mwanadada Mange Kimambi ya kwamba timu nzima ya Wasafi huwa inapenda sana kutafuta trending ili waweze kuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho msogezea. I hope menjo mtufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo pengine kama kuna trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.